E bwana, mambo vipi? Hii ni Mwananchi Digital, tuko hapa na msanii maarufu hapa nchini na mwanamke mpambanaji kweli kweli. Tutafanya naye exclusive ya kuelezea vitu vya hapa na pale kuhusiana na kazi zake na maisha kabisa ya kawaida. Unataka kujua ni nani? Mambo, unaendeleaje?
Poa. Vizuri.
Haya, ujitambulishe kwa ambao wanatufuatilia Mwananchi Digital, unaitwa nani? Unafanya shughuli gani nyingine na usanii ambazo watu hawajui pengine?
Ninaitwa Tausi Mdegela au Mama Pavitra. Mimi ni msanii wa Bongo Movie, lakini pia ni mfanyabiashara. Haitoshi, mimi ni balozi wa shule ya Brookside.
Okay. Bwana Tausi, tumekuja tupige story mbili tatu za maisha, kwanza kuhusiana na kazi yako. Kwanza kazi inaendeleaje?
Mungu ni mwema. Tunapata riziki.
Okay. Unaionaje sanaa?
Sanaa iko vizuri na tunamshukuru Mungu. Tunaona kazi bado ni nzuri, kuna vipaji vipya vinaibuka, kuna wasanii wapya, kuna kazi mpya. Kwa hiyo Mungu ni mwema kwa kweli.
Kati ya kazi zako zote ulizozifanya, ni ipi ambayo unapenda kuiangalia mara kwa mara hata mwenyewe na kufurahisha?
Na mambo mengi. Mimi mwenyewe tu sijifuatiliagi sana, lakini kazi nyingi napenda. Yaani kazi zangu nyingi nilizofanya napenda. Lakini kazi ambayo huwa naipenda sana ni Gumzo, ambayo ndo kwa mara ya kwanza nimecheza vipande vingi, lakini nimekutana na mastaa wengi wengi na nikafanya nao kazi kwa wakati mmoja. Ilikuwa inaniwia ugumu kwa sababu kila mtu nilikuwa namuogopa. Unajua wasanii tulizoea kuona kwenye TV, ukija kukutana nao kuna uoga fulani unaingia, alafu na unatakiwa tu ufanye naye kazi kwa sababu unaomesha kuwa msanii. Kwa hiyo hiyo ndo kazi ambayo huwaga kila nikifikiria nacheka.
Wasanii gani hawakutegemea kuonana nao na ukakutana nao kwenye hiyo kazi?
Sikutegemea kuonana na Hemedi. Lakini pia sikutegemea kuonana na Nisha. Yaani kuna watu wengi sikutegemea kuonana nao kwa sababu mimi tu nilikuwa naishi na Mzee Majuto marehemu. So nilikuwa nimemzoea yeye tu kwa sababu nilikuwa naishi naye kama baba nyumbani. So yeye kila anavyoenda kwenye kazi ananibeba ili ni unajua tulikuwa tunashangaa wasanii, ukifika mahali unamshangaa. Lakini kwa sababu tayari ninakuwa nawaonaona mara kwa mara, ilikuwa ni rahisi kuto kushangaa. Lakini sasa kwenye swala la kufanya nao kazi, hapo ndo ilikuwa shughuli.
Baada ya kuonana nao, labda kipi kilitokea? Wewe ndo ulianza nao story ama wao ndo walianza kukuongelesha?
Kabla sijafanya kabisa chochote, kila mtu alikuwa tu busy na habari zake kwa sababu hawakujua natakiwa kufanya nini au nitacheza nafasi gani. Lakini baada ya kucheza, nakumbuka kipande cha kwanza ilikuwa ni kile nilicholia, alafu kipande cha pili ilikuwa kile nilichopanda dukani kwa ajili ya kuomba sukari. Kuanzia hapo Hemedi akawa ni kila akiniona anacheka sana, ananisalimia anacheka sana. Yaani kuanzia hapo sasa ndo nikapata marafiki walao.
Mwanzo wako wa sanaa ilikuwa ugumu gani mpaka kuja kutoboa?
Kiukweli sikupata tabu sana, niseme tu nilitoboa kwa sababu nilikutanishwa na legendary. Kwa kitendo tu cha kuonekana kwamba kwanza mimi nakaa kwa Mzee Majuto, alafu Mzee Majuto kwa kipindi kile alikuwa star sana na kazi nyingi zilikuwa zinamuhitaji. Kwa haikuniwa ugumu kwa sababu kila alipokuwa Mzee Majuto na mimi nilikuwa kwa pembeni. Na baba ilifika wakati akawa anawalazimisha kwamba mpeni Tausi sini mbili acheze. Unakuta kuna sehemu sikutakiwa kabisa kuwepo, lakini anawaambia mpeni acheze sini mbili, huyu ni msanii. Kwa hiyo napewa pale sini mbili nacheza hivyo mpaka nikazoea.
Okay. Na Mzee Majuto mlikutanaje?
Mzee Majuto nilikutana naye Tanga. Nilikuwa na rafiki yangu ambaye yeye alikuwa anaishi Tanga na alikuwa ananijua toka zamani. So baada ya kuona kipaji changu cha kucheza muziki sana, akaniambia kumbe basi hata kuigiza unaweza. Nikamwambia naanzaje? Akaniambia mimi najiona na Mzee Majuto, ngoja niende nikakuombea alafu uje. Kwa hiyo nilienda Tanga wakati tunamuomba na mimi nilikuwepo. The way tu alivyoniona akasema nguo zake ziko wapi? Ndo kafika. Sisi ndo tumeenda kuomba. Yeye anajua mimi ndo nimefika, natakiwa nianze kazi. Kwa hiyo haikuwa ngumu sana kwangu. Namshukuru Mungu kwa hilo.
Okay. Na unamkumbuka katika yapi Mzee Majuto hayupo, kazi zake zimeendelea kuwepo, nadhani na mke wake yupo.
Ndio, mke wake yupo, watoto wake pia wapo.
Yeah.
Namkumbuka sana kwa sababu sikusota, sikupitia rushwa yoyote, sikupitia kikundi chochote. Yaani yeye ndo alinibeba, aliwaaminisha watu. Na dunia sasa hivi iko hivyo. Yaani upate mtu ambaye atakuaminisha kwa watu, ndio hapo utatoboa. Kwa hiyo namshukuru Mungu kwa ajili yake.
Okay. Na Sasa hivi unaionaje sanaa?
Naiona tu. Naiona tu kwa kweli, naiona ni nzuri. Iko imeendelea, iko sehemu nzuri. Yaani imekuwa ngumu kwa sababu CD hazipo, hazitoki mara kwa mara, lakini imekuwa ni rahisi kwa sababu tamthilia zimekuwa zinachagua wasanii. So nadhani imeleta heshima kidogo kwamba kuna watu ambao wako wataigiza, lakini pia imekuwa ni rahisi kwetu kwa sababu mtu yoyote tu unaigiza, unaweka zako YouTube, unaendeleza talent yako na bado unapata riziki. Kwa hiyo yani kuna kiasi imekuwa kama nyepesi hivi.
Kwenye vichekesho mara nimekuona na Mama Ima, kina Senga, yani kati ya hao wachekeshaji wote ulioigiza nao, yupi ambao una battle naye sana na hata mkikutana vibe zinaenda?
Unajua Mama Ima ni muhehe mwenzangu eh? Lakini pia Senga ni babangu, alafu pia ni jirani. Ni jirani yangu huku tunakoishi. Kwa ni watu ambao wamenitangulia na tuko tu sawa tuseme. Yaani niko nao tu sawa, tuna battle tu kwa sababu nikikutana na Ima tutaongea kilugha, tutafanyaje hivyo. Nikikutana na Senga tutaongea, ni babangu atanishauri hivyo. Japo anajishusha sana, mnakuwa mko sawa. Kwa hiyo napenda sana.
Kwa wachezaji ambao bado hujafanya nao labda kwenye vichekesho, yupi ambao unatamani kufanya naye?
Sidhani kama kuna mtu sijacheza naye. Labda hawa wa sasa hivi ambao wako YouTube, lakini kwa kwenye TV wengi nimekutana nao.
Okay. Kwenye vichekesho kipi ambacho ulikikubali zaidi?
Sijui, unajua watu ndo wanatoaga matokeo eh. Lakini wewe unavyofanya unaona kama vyote umefanya sawa, lakini unakuta kuna kitu watu ndo wanakipenda zaidi kwenye mojawapo ya hapo. Kwa hiyo mimi naona nimefanya sawa tu.
Okay. Sasa hivi teknolojia imeendelea sana, kuna mitandao ya kijamii, mnaposti kazi zenu. Changamoto gani labda unazipata kupitia mitandao ya kijamii?
Changamoto ni za kawaida ambapo mtu unaweza ukaposti kitu chako mtu akaandika negative, yani akaweka tofauti, na huwezi kumuelewesha kila mtu unajua, kwa sababu kila mtu anachanganyikiwa kwa wakati wake. Kwa hiyo yategemea, labda huo wakati ndio mwenzako kachanganyikiwa, wewe unaona kama yuko sawa. So mimi huwa naweka kulingana na mimi ninavyoona, na kuhusu mitazamo huwa hainisumbui sana. Kila mtu na mtazamo wake, kwa sababu kuna kitu kabisa unaona kiko negative lakini anaona kiko positive. Kuna kitu unaona ni positive, anaona ni negative. So huwezi kumuelewesha mtu na itakuchukua muda sana kutaka kila mtu akuelewe. Inabidi kila mtu akuelewe kwa upeo wake hapo hapo inapoishia. Huwezi kumwaminisha kila mtu.
Mwanzoni ndo wakati umeanza kutoka, umeanza kuwa maarufu, nenda mitandaoni, kipi ulikuwa unakabiliana nacho sana?
Dharau. Dharau zilikuwa ni nyingi sana. Japo bado zipo lakini nazimudu. Lakini kwa mwanzo ilikuwa ni ngumu sana sana sana. Ilikuwa kama ni kitu cha ajabu, walikuwa wanaona kama yani ni unajua tu watu the way kila mtu anakuchukulia naonaje sijui. Lakini imesaidia kwa sababu mwisho wa siku ndo tulijua kumbe kuna wafupi wako wengi hapa Dar na ni wakubwa tu, sio kusema watoto wamezaliwa juzi, ni wakubwa tu, lakini sijui walikuwa wanajifichaga wapi. Kwa hiyo mi kwangu nime proud kwa sababu nimeishi the way imewezekana na imewa inspire na watu wengine.
Okay. Naishi hapo hapo nitaka kusema kuna watu wengi ambao wanakosa confidence. Unakuta mtu ana kipaji lakini ile mitazamo ya watu wanavyowachukulia mitandaoni, mtu mwingine anarudi nyuma pamoja na kipaji chake ambacho kinaweza kikamlipa. Wewe uliwezaje kukabiliana na hizo changamoto mpaka kipaji chako kimeenda, umekuwa mtu mkubwa, ili hata watoto wengine wanaozaliwa, wanaokuja ambao wako majumbani waweze kujifunza kupitia wewe?
Kwanza kitu ambacho mtu anatakiwa ajue, hakunaga ya rabi nafsi zetu, kuna ya rabi nafsi yangu. Kwa hiyo mimi ni mimi na siwezi kuwa wewe hata iweje. Yaani siwezi kuwa wewe, nitajitahidi kukuiga lakini kuna vitu haitawezekana kwa sababu tayari ni vya kwako wewe, umepewa na Mungu. Kwa hiyo kwanza lazima uwe na confidence. Pili, wewe mwenyewe unatakiwa kujiamini. Utakavyojiamini wewe utamwaminisha hata yule ambaye hakuamini akuamini, kwa sababu anakuona wewe unajiamini. Lakini kufocus, lazima ufocus na unachotaka kukifanya au unachokitamani.
Itakusaidia. Kuna mtu alikuwa anatamani, alikuwa anakuona tofauti, lakini the way anakuona unapambania kitu, anaamua kukupush ili usogee, ili aone hivi akisogea pale alipotaka itakuwaje, nini kitaendelea. Kwa hiyo wakati huo tayari wewe umeshapata msaada na unafanya ambacho ulikikusudia. Hivyo, yani hakuna mtu atajua wewe una tatizo gani tofauti na wewe ambaye una hilo tatizo. Hata maumivu, sisi tutakupa tu pole, lakini unaisikia maumivu ni wewe. Hivyo.
Okay. Na umewahi kukutana na zile dharau za physical? Na kuna ile mtu anaweza kucomment mtandaoni, kuna ile unaweza kukutana na mtu hizo umewahi kukutana nazo za aina zote mitandaoni, wale wanaokomenti na wale ambao unakutana labda ukiwa kwenye shughuli zako,
Nimeshaikutana nao.
ilikuwaje pengine?
Unaweza tu ukakaa ukakuta mtu anakuongelea vibaya na hujamkosea, uko tu uko zako sawa, ni the way tu. Yaani kwamba kuna watu wanaonaga kama mimi sistahili, kuna vitu sistahili. Either nitavaa nguo fulani, wanaona kama sistahili kuvaa hiyo nguo, sistahili kuwa mahali hapo, sistahili kufanya hivyo vitu, kitu ambacho sio sawa kwao. Mimi ndo ninayeona sawa kwangu. Kwa hiyo wewe unatakiwa upokee, na kama hukupenda fanya wewe. Yaani fanya wewe. Mimi umetaka nivae either suruali, mimi nimevaa gauni, basi ile suruali vaa wewe. Au mimi nimevaa suruali unataka nivae gauni, lile gauni vaa wewe, ili ufanye kile ambacho nafsi yako imependa.
Inataka.
Kwa hiyo ni vitu vya kawaida. Niliwahi kupanda daladala, alafu watu wakawa wananisema, na bahati mbaya walikuwa wananisema kilugha. Alafu sasa kumbe kile kilugha ni kilugha changu mimi najua.
Ni kwa kwenu.
Kwa hiyo niliwaacha waongee. Nilipokaribia kushuka na mimi niliwajibu kilugha vile vile. Ndo nikashuka sasa. Kwa ile aibu na wao wakashuka sasa ili waje kuniomba msamaha. Nikamwambia haisaidii. Msipende kusema watu, usimuongelee mtu vibaya ambaye humjui.
Sio
Unavyomuongelea vibaya, angekuongelea wewe ungejisikiaje?
Aise, pole sana.
Asante.
Imewahi kufika hatua mwanzoni wakati unaanza ikakukatisha tamaa ukaona hiki siwezi kukabiliana nacho?
Ndio. Iliwahi, lakini ukikaa chini ukisema siwezi kukabiliana nacho, unawaza sasa nisipokabiliana nacho mimi nani atakabiliana nacho? Na nimeshaamua kuwa strong. Nikionyesha mimi siwezi, ina maana hata kwa yale ambayo nilikuwa naweza tayari itaonekana siwezi. Unajua sio kila mtu haniamini. Kuna watu ambao wananiamini na wananitegemea zaidi. Kuna watu ambao hata wao magumu yao yakiwakuta wananiambia wananitegemea mimi ndo niwashauri. Kwa hiyo ukisema siwezi, ina maana hata wale ambao wanakuamini unawavunja moyo. Kwa hiyo inakubidi tu upige goti umwambie Mungu, the way uliniumba, ulijua kuna mahali nitapita na ndo hapa napita. Sasa maliza wewe, kwa sababu kuna vitu vingine bila Mungu huwezi.
Kabisa. Mimi ni muumini wa kufuatilia interview zako mbalimbali nyingi sana ambazo umefanya, kwa sababu pia nafuatilia kazi zako sana, na ndio maana nilikutafuta. Niliona mahali ambapo nasema hata mtoto wako pengine anasikia vibaya, anakuja kukwambia mama, nasikia hiki. Labda hiyo hali unamjengaje mtoto kwanza asiathiriwe na maneno ya watu ili awe comfortable yeye na maisha yake?
Mtoto wangu kwanza najua kama nampenda sana. Halafu huwa namtengenezea mazingira ya kuwa jasiri. Sijawahi kulia mbele yake akaniona, na kila anachokitaka huwa najitahidi kumpa, kumtimizia. Lakini pia kuna watoto walikuwa wanamwambia mamako ni mfupi, mamako ni mtoto, akijisikia vibaya anakuja kunishtakia. Namwambia ndio ni mfupi, lakini mimi mama nikimwambia niletee zawadi analeta, wewe mamako vipi? Najitahidi kumjenga kwamba ni sawa mimi ni mfupi sitarefuka sawa, lakini isimtie shaka mtu atakavyomwambia kwamba mamako ni mfupi, kwa sababu kila anachotaka namtimizia. Kwa hiyo nitamjenga tu taratibu, atazoea, kwa sababu pia kuna wale pia wanamdharau, naambia mwambie, lakini mimi mamangu star. Kwa hiyo ni hiyo, kuna vitu tu inamsaidia, yani kuna vitu najaribu kumtengenezea ili akimjibu mtu walau kwa ni watoto ndio, lakini inabidi tu ufanye hivyo, kwa sababu itafika muda mtoto atakuwa mnyonge kwa sababu ya watoto wanaomwambia maneno madogo madogo.
Inamsaidia.
So Hivyo najaribu kumwambia hivyo, afu namwambia kuwa strong, usije ukalia, mimi siumwi, sawa?
Mm. Mm. Mm.
Ananiambia sawa mama. Kwa hiyo imesaidia, sijawahi kumsikia tena akinishtakia, na tukuja kuniambia, kaniambia mama yako kafupi, nikamwambia mama yangu star.
Mm.
Akanyamaza mama, hajasema tena.
Mm.
Naambia yes, unatakiwa kuwa jasiri.
Mm. Pole sana, changamoto. Labda ni elimu gani kwa Watanzania inatakiwa? Wewe ni jasiri, ni mwanamke ambaye wanawake wengine wanaiga mfano kutoka kwako. Kuna wengine wameshindwa kupata ujasiri ulionao, wakaishia tu kuwa wanyonge. Kitu gani labda kinatakiwa elimu kwa Watanzania? Maana pia kuna sheria za mtu kama unamwatacha unaweza kumshtaki.
Kama nilivyosema, tulizaliwa tulijikuta tuko hivi, na kuna wenzetu albino, kuna wengine hawana viungo kabisa.
Mm.
Ni mapendekezo ya Mungu na kila mtu ana riziki yake kulingana na alivyo. Kwa hiyo hautaki kuwa mnyonge, kwa sababu ukiwa mnyonge haisaidii kitu chochote. Yaani ukiwa mnyonge haikuongezei wala kukupunguzia. Unachotakiwa ni kuamka. Fanya kitu ambacho unaweza kufanya.
Mm.
Ukipata kitu ambacho kitakukeep busy, wewe mwenyewe utasahau. Mimi kuna wakati nasahau kabisa kama mimi ni mfupi, nasahau kabisa na mambo mengi. Labda ifike jukumu la kufungua mlango ndo kumbe siwezi, dada nisaidie fungua.
Mm. Mm.
Lakini ni kwa sababu tu nimeamua kuishi kuwa ndo hivi nilivyo na utanizoea hivi nilivyo.
Yeah.
Nina marafiki zangu wengi ni warefu, tunaongea, tunashirikiana vitu vingi, lakini kuna wakati wanarudi wanasema unajua hata usi wewe ni strong sana, lakini kuna vitu vingi huwezi, inabidi tu tunakusaidia.
Mm. Mm. Yeah, of course.
Namwambia ni sawa, siwezi, lakini pale ambapo nimeshindwa kabisa, najua huu ni mpango wa Mungu, sitaweza, lakini kama kuna kitu naweza kufanya nikakipambania mwenyewe nikakiweza, kwa nini nisipambane?
Mm. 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 Nafanya. Mm.
Napambana, nitapambana mpaka pale naona hapa sasa, hapa palipobakia kupanda juu ya mti kwa kweli siwezi.
Mm. Mm.
Lakini matunda atakayodondoka chini au kutafuta fimbo kuyapiga, nitatafuta fimbo nitapiga yadondoke ili nile.
Nachukua. Mm. Mm. Okay. Na umezungumzia kuna huduma zingine hata labda mahuduma ya kibenki, kama pengine unataka kuchukua hela zako unafanyaje?
Aise. Hapo kwenye benki nilishalalamika sana. Yaani unajua hapo kwenye benki panatutesa sana. Basi walau wangetuwekea ATM hata fupi fupi, yani fupi ambayo hata yule ambaye ataingizwa na ile ya wheelchair aweze kutoa mwenyewe.
Mm. Mm. Mm.
Tofauti na hapo inabidi uende benki, na ukifika benki mimi pia unajua ndio maana nasema lazima uwe unajiamini. Mimi nikifika benki siwezi kupanga pale phone, naambia naombeni mniingize kwenye chumba nikatoe hela zangu, kwa sababu siwezi kumtajia kila mtu password yangu.
Mm. Yeah.
Nikikuta hela hazipo nitamlalamikia nani na nyinyi mtanikatalia.
Mm. Mm.
Lakini imekuwa nikienda labda ATM ni lazima niende either na bajaji wangu ambaye namwamini au bodaboda, yeye nimpe namba asili ndo akatoe. Kitu ambacho ni kibaya.
Mm.
Kuna siku nitadondosha kadi bahati mbaya au tu itapotea, itamfikia yeye.
Mm.
Unajua kwenye swala la hela hawezi kumwamini mtu.
Mm.
Kwa hiyo yani watusaidie sana. Wangetutengenezea tu, hata wangetuambia basi ipo sehemu maalum, na kama sehemu moja wanaweza kutengeneza ATM mbili tofauti, kwani wasitutengenezee moja ambayo iko chini ili mtu aweze kwenda kujihudumia mwenyewe.
Moja. Mm. Mm.
Unajua unatafuta hela kwa nguvu afu ije itokee mtu kaichukua, inaumiza sana.
Mm. Mm. Inaumiza sana.
Inaumiza.
Na imewahi kutokea mtu akachukua hela kutokana na
Hapana, haijawahi kutokea, lakini mwezi jana tulipoenda ATM nilimpa nani bajaji yangu anitolee hela, ile kadi ilimezwa.
Mm. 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 Mm.
Nilijisikia hasira kwa sababu nilihisi kama amefanya uzembe, unaelewa?
Mm. Mm.
Tukaanza kufuatilia mpaka kwenda kutafuta tena kadi mpya.
Mm.
Nawaza pengine ningekuwa mwenyewe labda kuna vitu ningezingatia isingezama.
Ongeza. Mm. Mm.
So hivyo, asante.
Pole sana. Labda changamoto zingine za huduma labda za kijamii ambazo unataka kuzifanya unakutana na changamoto nazo ni zipi?
Aise, kwa mfano magorofa ambayo hayana lifti.
Mm.
Ni changamoto sana kwa sababu unakuta kuna kupandisha ngazi, wenyewe wanarahisisha, wameweka vile vya kufanya hivi, lakini bado haisaidii kwa sababu mimi sitembelei wheelchair, lazima nipande kwa miguu, na unakuta unatakiwa uende gorofa ya 4 ya 3.
Mm. Mm.
Kwa hiyo inakuwa ni mbali sana.
Mm.
Kwa hiyo ni vitu tu ambavyo utalalamika mmoja mmoja, watakuona kama mzembe, watakuona kama unajifanyisha.
Mm.
Unajua siwezi kuwa mnyonge kila wakati.
Mm.
Na ndio maana mara nyingi huwa najipa furaha, nitacheza TikTok, nitaimba, nitazunguka, nitaapplaud, nita nini, yani yote kuonesha kwamba kuwa hivi haisababishi niwe mnyonge.
Mm. Yeah. Mm. Mnyonge.
Kuwa hivi haimaanishi siwezi kuimba au siwezi kufanya kitu chochote.
Mm.
Lakini kuna vitu ambavyo ni vigumu kuvifanya na siwezi, kama ninavyosema ni vitu ambavyo vinakuwa viko nje ya uwezo.
Mm.
Kwa hiyo Wangetusaidia tu kwenye hivyo yani.
Mm.
Yaani wakiweka kitu wao wanakumbuka kwamba kuna watu ambao hii pia itawapa shida, wasijiangalie wao tu.
Itakuwa shida. Okay. Kwa maisha ya nyumbani kawaida, vipi vinakupa changamoto labda shughuli zako za nyumbani ukizifanya, ukiachana na mlango ambao sio ukifungua, labda hapo ndo unaweza ukapata changamoto pengine?
Kwa kweli kwa nyumbani